Sasa mimi ningeomba sana ndugu zangu, nitoe rai, gharama ni kubwa, milioni 250. Hapa ni shule imezama hapa, shule nzima imezama hapa, zahanati imezama hapa. Sasa tutunze hii miundombinu, tutunze haya mabomba. Na mnalipia shilingi ngapi sasa hivi?
Shilingi 40 kwa lita.
Shilingi wameshusha kutoka
Shusha, tunatumia ile bei ya maelekezo.
Imeshusha ili kila mwananchi aweze kupata huduma hii.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu hii ya sita imemaliza kilio cha wananchi wa kijiji cha Jojo kata ya Kirongwe kwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 250 kutoka mfuko wa Uviko kwa lengo la kujenga tanki la maji na kuvusha maji baharini kutoka kijiji cha Kirongwe hadi kijiji cha Jojo ili kuondolea adha ya muda mrefu wananchi wa kijiji hicho. Wanufaika wa mradi huu ambao ni wananchi wa kijiji cha Jojo wametoa shukurani zao za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Leo kufikia hatua hii tunapata maji ya usalama kabisa na kwa wakati tunaoyataka.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, salamu zetu hizi watu wa Jojo utupelekee kwa Mheshimiwa Rais, tunamwambia asante sana.
Ndio. Safi sana.
Lakini siachi kumshukuru nani diwani wangu wa kata hii.
Ndio, ndio.
Amekuja kutukuta tuko kwenye hali mbaya, lakini kapambana tukisaidiana na sisi mpaka tumefikia hii. Lakini sifa za pekee engineer, kwa sababu mradi huu umeundwa toka wakati upo engineer Kijigo, lakini umesuasua tabu moja kwa moja. Lakini alipofika yeye naona kama kaja na neema. Kwa hiyo mimi nasema uongozi huu uliokuja sasa hivi katika wilaya ya Mafia umekuja na neema kwa upande wa kijiji changu. Nashukuru kwa niaba ya watu wa Jojo.
Kwa hiyo maji ndio tunapata, na sisi tupo kwenye hali ngumu tulikuwa kijiji cha Jojo ya maji, lakini sasa hivi kidogo tunashukuru.
Ndio. Ndio. Alhamdulillah.
Cha kushangaza zaidi, kuna baadhi ya wananchi waliokosa uzalendo wamekuwa na kawaida ya kupasua mipira iliyopita baharini na kukwamisha huduma hiyo.
Pongezi kubwa sana kwa Mama Samia ambaye amekiona kilio chetu. Tunashukuru sana, mradi huu umeleta mafanikio makubwa au umetoa kero kwa wananchi wetu hapa Jojo. Na mradi huu thamani yake imechukua zaidi ya milioni 240. Lakini pia kitu chochote kinachokuwa kina manufaa lakini changamoto hazikosi. Huu mradi kisima ambacho kinachozalisha maji kipo kwenye kijiji cha Kirongwe. Kwa hiyo kimeshare kati ya kijiji cha Kirongwe na kijiji cha Jojo. Lakini tuna changamoto hapa ndani ya bahari hapa. Tuna mabomba ambayo ya kuvushia maji kuja hapa. Kuna wananchi ambao bado tunafanyia utafiti mpaka leo ambao hawana nia nzuri, huwa wanafanya ubadhirifu wa kuyapasua yale mabomba. Kwa kweli hilo swala ndani ya halmashauri ya kijiji cha Jojo na halmashauri ya kijiji cha Kirongwe kupitia kwenye kamati yetu ya ulinzi na usalama tuko tunafanya hiyo kazi ya kufanya utafiti wa kina kumjua huyu ni nani ambaye anayefanya aidha kwa bahati mbaya ama kwa bahati au kwa makusudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi naweza kusema kwamba ni kwa makusudi.
Ndio.
Haiwezekani kila baada ya wiki linatokea kosa lile lile.
Kumepasuka.
Mhandisi wa mradi huo amesema licha ya changamoto anazokumbana nazo, lakini wana mpango mkakati wa kuhakikisha wanaboresha miundombinu hiyo.
Pamoja na changamoto ambazo wamezieleza awali, wanufaika kwamba kulikuwa na kuna hii swala la kupasuliwa kwa bomba kwenye eneo la tulilovusha kwenye bahari, lakini vile vile tumeboresha ile kamati ya uendeshaji ambazo tunatumia hizi mfumo wa CBUSO ambao sasa awali ilikuwa ni wajumbe wale wa Kirongwe peke yao, wajumbe 9 wale walikuwa wanatokea Kirongwe, lakini sasa tumefanya joint ya Kirongwe na Jojo na ipo kwenye hatua ya kuisajili sasa ili kuboresha usimamizi, kwa maana kuwa na uwiano ambao unafanana kwenye vijiji vyote viwili. Baada ya kufanya hivyo, hata hii huduma ya maji sasa imeboreka, kwa sababu awali hata tukiwa na hili tenki tulikuwa na mgogoro wa uendeshaji, lakini hadi sasa bado hatujasajili, lakini kwenye kuunda tu kupata wale wajumbe tayari tumekuwa na sasa na maji kwa muda wote wanaohitaji.
Mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Mtemo ametoa onyo kwa wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo pamoja na kuwataka wananchi wa kijiji cha Jojo kuhakikisha wanalinda miundombinu ya mradi huo ili waweze kunufaika nayo zaidi.
Na nimesikia pana lita 45,000.
Naam.
Nikawa najiuliza mahitaji hapa ni lita ngapi? Ni asilimia ngapi? Kwa sababu azma ya mama ni kumtua mama ndoo kichwani. Sasa tumefanikiwa, na kama tumefanikiwa ni kwa asilimia ngapi? Lakini cha kwanza, kama ninavyowasikia nyinyi wenyewe mnashukuru kwamba imepunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo kubwa la maji mliokuwa mkilipata hapa. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba kusikia kuna watu wachache wasiopenda maendeleo ambao wanahujumu hujumu hili bomba hapo kwenye eneo ambapo mabomba yanavuka bahari. Ule utaalamu wetu tuliomlaza ndugu yetu nje, tutumie kwa hao. Hao sasa ndo wajikuta wamelala kwenye maji. Tunawakuta pale asubuhi wanatusubiri pale. Baadaye mimi mtu wa serikali nafanya kazi ya kiserikali. Si ndio jamani?
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.